Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Hii ni historia ya direkta mtunzi wa katuni iliyofahamika duniani kwa jina la Kirikou. Huyu si mwingine, anaitwa Michel Ocelot, kama taa ngavu iliyofungua milango ya hadithi za Kiafrika kuingia katika ulimwengu wa sinema za kimataifa. Mtu huyu wa kipekee hakuja na mikoba ya mali, bali alikuja na akili, ndoto na mapenzi makubwa kwa hadithi zenye mizizi ya kitamaduni. Hii ni simulizi ya kweli kuhusu alikozaliwa, alivyolelewa, alivyoanza kuhusika na sanaa hadi kufanikisha Kirikou, mojawapo ya katuni zilizoathiri sana jamii ya dunia nzima. Utoto na asili ya Michel Ocelot. Michel Ocelot alizaliwa mnamo 27 Oktoba 1943 huko Villefranche-sur-Mer, Ufaransa. Ingawa ni Mfaransa, sehemu kubwa ya utoto wake aliishi katika nchi ya Guinea, Afrika Magharibi. Ni kipindi hiki alipokumbana na hadithi, mila, mavazi na hekaya za Kiafrika zilizochochea sana ubunifu wake wa baadaye. Alipokuwa mtoto mdogo, alishangazwa na uzuri wa hadithi za midomo, simulizi za wazee, mapepo, mashujaa na wachawi. Aliporudi Ufaransa, alisomea sanaa, akijikita kwenye sanaa ya kuona, visual arts, na uundaji wa katuni, animation. Alianza na kazi ndogo ndogo katika sekta ya katuni, lakini ndoto yake ilikuwa kubwa, kuleta hadithi tofauti zisizosimuliwa mara kwa mara kwenye ulimwengu wa filamu za kimataifa. Mtu huyu wa kipekee hakuja na mikoba ya mali, bali alikuja na akili, ndoto na mapenzi makubwa kwa hadithi zenye mizizi ya kitamaduni. Mwisho wa miaka 1990, Michel alihisi kuna pengo katika dunia ya katuni. Karibu katuni zote maarufu zilikuwa zimeegemea kwenye hadithi za Kizungu au Kimarekani. Ndipo alipopata wazo la kurejea kwenye kumbukumbu za utoto wake kule Guinea. Alikumbuka simulizi za kijiji, wachawi na watoto jasiri. Ndipo alipoanza kuandika hadithi ya Kirikou, mvulana mdogo aliyezaliwa akiwa na uwezo wa kuzungumza, mwenye akili na ujasiri wa pekee. Changamoto alizokutana nazo. Kabla ya Kirikou kuja duniani, Michel alikumbana na vikwazo vikubwa. Wazalishaji, producers wengi walikataa wazo lake kwa madai kwamba hadithi hiyo haina soko, hasa kwa kuwa ilitokana na utamaduni wa Kiafrika. Wengine waliona kuwa katuni hiyo ilikuwa ya kipekee mno, haikuwa ya kawaida kwa mtoto kuzaliwa na kuzungumza au kwa muktadha wa Kiafrika kuonyeshwa bila kejeli. Alikosa fedha za kuanzisha mradi wake, akajitahidi miaka kadhaa hadi alipopata ufadhili mdogo kutoka taasisi za sanaa za Ufaransa. Lakini hakukata tamaa. Aliamini kuwa dunia ilikuwa tayari kuona hadithi ya aina mpya ya mtoto jasiri kutoka Afrika. Uzinduzi wa Kirikou et la Sorcière 1998. Baada ya miaka ya maandalizi, filamu ya Kirikou et la Sorcière ilitoka mwaka 1998. Iliigiza maisha ya mvulana mdogo mwenye akili kubwa na ujasiri wa kupambana na mchawi Karaba aliyekuwa akitesa kijiji chake. Tofauti na hadithi nyingi, Kirikou hakupambana kwa kutumia nguvu, bali akili, busara na huruma. Mapokezi Afrika na ulimwenguni. Afrika, watu wengi walifurahi kuona utamaduni wao umeonyeshwa kwa heshima bila mzaha. Ingawa baadhi walikosoa uhusiano moja kwa moja na uchawi, wengi waliona kuwa ni hadithi ya ujasiri na hekima. Ufaransa na Ulaya, filamu hiyo ilikumbatiwa kwa shauku, ilitazamwa kama ubunifu hali ya juu na ilitambulika kuwa mojawapo ya kazi bora za katuni duniani. Kirikou ilitafsiriwa kwa lugha nyingi ikiwemo Kiingereza, Kispani, Kijerumani, Kiswahili na hata Kiarabu. Mafaida ya Kirikou: tuzo, ilishinda tuzo nyingi za kimataifa ikiwemo Annecy International Animation Festival. Mapato, ilitengeneza zaidi ya dola milioni 10 dunia nzima, japo bajeti yake ilikuwa ndogo. Mwendelezo, kutokana na mafanikio, Michel alitengeneza filamu nyingine mbili, Kirikou et les Bêtes Sauvages 2005 na Kirikou et les Hommes et les Femmes 2012. Sehemu pendwa za Kirikou: moja, kuzaliwa wa Kirikou akiwa tayari anaongea na kusema "Je suis déjà né maman." Mbili, kukutana na babu yake chini ya ardhi, tukio la kiroho na kimaadili.
Tatu, kumpa karaba huruma badala ya chuki, sehemu iliyoonyesha KIRIKOU si shujaa tu, bali mwenye busara na utu. Faida za KIRIKOU kwa jamii: moja, uwakilisho wa Kiafrika. Kwa mara ya kwanza, katuni kubwa ilionyesha Afrika kwa uzuri na heshima. Mbili, elimu ya maadili. KIRIKOU alifundisha kuwa ujasiri, huruma na akili vinaweza kushinda chuki. Tatu, motisha kwa watoto weusi. Watoto kutoka Afrika na diaspora waliona mfano wa shujaa mwenye ngozi yao. Nne, uhamasishaji wa sanaa za Afrika. Filamu hii ilifungua njia kwa wasanii wa Afrika kuamini kuwa hadithi zao zinaweza kuonekana duniani. Michel Ocelot, kwa moyo wa kuthubutu na upendo kwa hadithi za utotoni, alileta mapinduzi katika dunia ya katuni. Kupitia KIRIKOU aliunganisha mabara, tamaduni na vizazi. Alifundisha kuwa kila mtoto anaweza kuwa shujaa, si kwa silaha bali kwa akili, huruma na sauti ya haki. Hadi tena leo, KIRIKOU anabaki kuwa alama ya katuni ya Afrika iliyo huru, inayo heshima na maadili ya kweli. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Typhoon Film TZ. Asante,